Vodacom, kazi ni kwako.
Serikali ya awamu ya tano haitambagua mfanyakazi yoyote ambaye anajituma na kufanya kazi kwa weledi na uaminifu. Ninapenda kusema serikali yangu itawalinda na kuwatetea wafanyakazi waadilifu. Na nataka niseme kwa dhati kabisa, zile hoja nyingi ambazo zimetolewa na katibu ndugu Mgaya za TUCTA ni hoja za msingi. Hata ile hoja ya kuhamia Dodoma, nikaanza kumuuliza rais wake kusema makao makuu ya TUCTA yako wapi? Akasema yako Mnazi Mmoja, Dar es Salaam. Kwa hiyo nikamuuliza, kwa hiyo wewe Mkoba unakaa Dar es Salaam Mnazi Mmoja? Ndio. Na Mgaya makao makuu yake yako Dar es Salaam? Ndio. Kwa hiyo pamoja na hoja ambazo amezitoa hapa akiomba serikali yangu ihamie Dodoma, yeye hajaanza kutoa mfano wa kuhamia Dodoma. Kazi hizi ndugu zangu ni ngumu. Na hata saa nyingine huwa nasikia katika hoja zinazotolewa, unamkuta mtu anazungumza kabisa mishipi imemsimamia kwamba lazima muhamie Dodoma. Na saa nyingine unamkuta labda anatoka chama fulani, chama chake nacho hakina makao makuu Dodoma. Nikajiuliza, chama ambacho kimeshatoa makao makuu na kuhamia makao makuu Dodoma ni CCM. Nawapongeza ninyi CCM. Hapo nilikuwa nachomekea tu. Lakini napenda kuhakikishia ndugu zangu, nia ya kuhamia Dodoma iko pale pale, kwa sababu iko kwenye ilani ya uchaguzi, na ndiyo maana mimi kila siku ninapokuja siku hizi nalala Chamwino. Na wizara ya TAMISEMI nilihamisha kutoka ofisi ya waziri mkuu kuihamishia kwenye ofisi yangu, na yenyewe makao makuu yake yako Dodoma. Mjue hayo ni maandalizi mazuri ya kuhamia Dodoma. Lakini niwaombe na wale wengine wote wanaotushauri kuhamia Dodoma wawe wa kwanza na wao kuhamia Dodoma, wasiwe wepesi wa kuona maboriti ya wengine wakati yao wameyafunika kwa macho. Kwa hiyo nitafurahi ndugu yangu Mgaya ukianza mpango hata wiki ijayo ya kuhamia Dodoma, na mimi nianze kujifunza kutoka kwenu. Swala la vyama vya wafanyakazi, napenda kutoa rai kwa waajiri kote nchini kutambua kwamba swala hili sio la hiari, bali ni wajibu wao kuwaruhusu wafanyakazi kuanzisha na kujiunga kwenye vyama vya wafanyakazi sehemu za kazi bila kushurutishwa au kuchaguliwa chama cha kujiunga. Hivyo waajiri wote wanaovunja takwa hili la sheria watachukuliwa hatua kali. Lakini pia nitoe wito kwenu viongozi na wafanyakazi, vyama hivyo visitumike kuchochea migogoro ya kikazi, uzembe na uvivu kazini. Pia vyama hivyo visitumike vikawa kama vyama vya kisiasa kazini. Vyama hivyo vinapaswa kutumika kuimarisha uhusiano kati ya waajiri na waajiriwa, kuhamasisha utendaji kazi na kuleta utulivu sehemu za kazi. Swala lingine ambalo ningependa nizungumze hapa ni swala la mikataba ya ajira. Waajiri wengi wamekuwa hawatekelezi mikataba ya sheria kama walivyobainishwa katika sheria ya ajira ya mahusiano kazini namba 6 ya mwaka 2004 pamoja na marekebisho yake ambayo yamefanywa mwaka 2015. Bado yapo malalamiko mengi ya wafanyakazi kutokuwa Kufanya kazi bila vifaa kinga, michango ya pension kucheleweshwa, kuwasilishwa au kutowasilishwa kabisa kwenye mifuko ya hifadhi za jamii. Serikali ya awamu ya tano ninayoiongoza haitavumilia ukiukwaji huu wa sheria. Ili kuhakikisha waajiri wanatekeleza kwa hiari bila shuruti sheria za kazi, tunaanza kurekebisha tena sheria ya ajira na mahusiano kazini kwa kuanzisha adhabu ya papo kwa papo, ambapo waajiri watalazimika kulipa faini kwa kila kosa la kutokutekeleza sheria ya kazi. Lakini pia katika mwaka huu wa fedha, serikali imetenga fedha kuajiri maofisa kazi zaidi wapatao 21. Ninachoomba tu hawa watakaoajiriwa maofisa kazi pamoja na waliopo wasiwe wanaenda wana compromise na waajiri, wakasimamie maadili ya kazi yao ili kuimarisha huduma za ukaguzi sehemu za kazini. Nitoe wito kwa vyama vya wafanyakazi kushirikiana kwa karibu na ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Aidha, ninaziagiza mamlaka zinazohusika kusimamia utekelezaji wa sheria za kazi kusimamia sheria husika bila woga, kwa lengo la kuwalinda wafanyakazi wasiendelee kutumikishwa na kunyonywa. Aidha, naziagiza mamlaka husika kushughulikia swala la ajira za wageni ambazo zinaweza kufanywa na wazawa. Hakuna nchi yoyote duniani ambao jukumu lake kubwa ni kuwatafutia ajira wageni kazi ambazo zingeweza kufanywa na wazalendo. Naagiza wizara zote zisimamie hili swala kwa nguvu zote ili wazawa wapate kazi. Hata kukaanga chipsi anatoka mtu nje, kuendesha lori anatoka mtu nje, haiwezekani. Hata kwenye mahoteli mtu anatoka nje. Kwani nikishasema yes and no, sasa ameshakula chakula kumhudumia? Kwani wahudumu wote wa China wanajua Kiingereza? Wahudumu wote wa Urusi wanajua Kiingereza? Wahudumu wote wa Ujerumani wanajua Kijerumani? Wanajua Kiingereza? Kwa nini wahudumu wa Tanzania wasiwahudumie hawa ambao hawajui Kiswahili, wawahudumie kwa Kiswahili? Saa nyingine Tanzania tumejisahau sana. Tumekuwa watu wa kusindikizwa na hawa watu wanaokuja kutafuta biashara. Ni lazima tuwasimamie ili Watanzania wetu wapate ajira, na hapo ndipo tutaijenga nchi yetu kwa maendeleo ya kisasa. Kwa hiyo niwaombe wahusika wote mshirikiane pia kuwafichua wale wote watakaofanya kazi bila vibali. Nakumbuka zoezi hili lilianza, sitaki kuamini kama ilikuwa nguvu ya soda. Mheshimiwa Waziri, tafadhali simamia hili. Ndugu mwenyekiti wa TUCTA, Rais, niite mwenyekiti, waheshimiwa mawaziri wa nchi, ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana na Ajira na Walemavu, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, pamekuwepo na swala moja dogo la waajiri kutokuchangia fedha za waajiriwa kupeleka kwenye mifuko ya NSSF, PPF, PSPF. Na ninaposema waajiri ni pamoja na serikali. Palifika wakati hazina tulikuwa hatuingii fedha kwenye mfuko wa PSPF, deni likafika milioni 710.
Bilioni, sorry, sio milioni, bilioni 710. Nilishatoa maagizo kwenye Wizara ya Fedha, Hazina, wameshalipa bilioni 500 za mchango wao, zimebaki bilioni 210, lakini nina uhakika katika michango hiyo hata ile ya michango hewa imo, kwa sababu inawezekana tumelipia hata watumishi ambao hawapo. Lakini niagize basi Hazina pamoja na waajiri wengine wote, michango yao iwe inalipwa kila mwezi, ili hili nalo lisije likawa moja ya kero kwa